Mimi naitwa Zakayo, japo kuna jina jingine naitumia, watu wanapenda kuniita Zaki, kifupi, ufupisho wa jina huwa wanapenda kuita Zaki. Mimi natokea mkoa wa Mbeya, nimezaliwa pale, nimekulia pale, japo sio mpaka umri huu nilionao. Elimu yangu mimi kwa kweli namshukuru Mungu nimefika kidato cha 4. Yes, mimi nina familia, kwa hilo kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nina mke mmoja na mtoto mmoja wa kiume. Najishughulisha na mavazi, ni designer. Pia ukienda upande mwingine ni fish farming, nashughulika na ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa. Changamoto zipo katika kazi yangu, ni nyingi, lakini nashukuru kwamba napambana nazo. Kama vile kwenye soko la mavazi unaweza uka design nguo, then baada ya muda mfupi ukakuta ile nguo imetrendi, watu wameivaa, lakini wewe hujanufaika chochote. Ni kitu kama hicho ambacho ndicho kinakuwa changamoto, lakini hatukati tamaa, tunapambana. Kwa upande wa samaki changamoto pia zipo, kwa sababu unakuta kuna wakati unakuta samaki wanakufa, kuna wakati samaki wanaibiwa, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo inahitaji pia ulinzi sana katika hilo na kujifunza zaidi ili niweze kuwajua zaidi kwa kuwafahamu kwa nini wanakufa, kwa nini nifanyaje ili wasiibiwe zaidi. Kwa kweli nashukuru malengo yangu ni makubwa, kwa sababu upande wa mavazi nategemea kuwa designer mmoja maarufu, naweza nikasema kwamba si Tanzania tu, nataka hata Afrika nzima inijue na kunifahamu kwamba kuna mtu designer anatokea Tanzania, ili kuitambulisha pia na nchi yangu kwa upande wa mavazi huko. Lakini pia kwa upande wa samaki nina malengo makubwa kwamba nahitaji nije kuwa mwalimu wa vijana katika kuwa train kwa ajili ya ufugaji huu wa kisasa, ili waweze kuja kupata matunda yaliyo bora, ili wajikwamue na mambo mengi ya kiuchumi, ajira. Napenda wazingatie kitu kimoja ambacho naweza kuambia sasa hivi kama ushauri kwamba tusipende kufikiria kwamba maisha ni rahisi kama watu wanaofikiria. Maisha yanaanza na wewe kama wewe na mawazo yako wewe kama wewe, ili then lile wazo ulitoe ndani ya kichwa chako, ule ulitoe katika hali ya kawaida, yani ya muonekano ambao wewe kama kijana una uwezo wa kumuita mtu baada ukamuonyesha ulicho wazo lako, alafu likakuletea manufaa na pesa, ili liweze kuwatengeneza na wengine, kuliko kukaa katika hali ya kukaa ajira hamna, nitafute ajira. Ajira hakunaga sehemu ambako ajira inajitosheleza katika hii dunia. Sehemu zote kwa kweli ajira ni changamoto. Kwa hiyo ni sisi vijana tuchezeshe akili zaidi, tutoe material ambazo ziko ndani ya ubongo wetu ili tuweze kuzionyesha, ili ulimwengu ujue, Watanzania wenzetu wajue, vijana wenzetu wajue. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu. Upande wa ninachokipendelea nje ya kazi zangu zote, napenda sana kwanza kusikiliza sana tu mziki wa gospel upande wangu kwa sana, kwa sababu ndo kitu ambacho nakiona ndani ya nje ya kazi kwamba naweza nikatuliza mawazo yangu na akili yangu nje ya kazi ni kusikiliza gospel. Kwa mbali naweza nikapenda kuangalia movie, japo sio sana, sipendelei sana movie, ila mziki ndo kidogo zaidi, na wenyewe ni wa gospel.